Ni Brigedia Jenerali Balozi Wilbert Ibuge, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Nichukue nafasi hii adhimu sana kukaribisha wapenda masumbwi wote nchini, hususan mkoa wa Ruvuma na mikoa ya jirani, kwenye pambano adhimu sana ambalo Chama cha Ngumi Tanzania kimetuheshimisha mkoa wa Ruvuma kuleta pambano la mzalendo kijana wetu Selemani Kidunda ambaye atapambana mkongomani Eric Katompa. Kwa hakika Ruvuma iko tayari kuwakaribisheni. Mkoa wa Ruvuma uko salama na uko tayari kwa burudani hii muhimu. Mkoa wa Ruvuma kama mnavyofahamu ni mkoa wa kimichezo, ukiondoa na uhalisia pia kwamba ni mkoa wa kazi, kilimo, uchakataji wa mazao, biashara, utalii na madini. Lakini kwa sababu mkoa wa Ruvuma una vivutio vingi vikiwemo vya kihistoria na mji wenyewe wa Songea ambao ni mji mkongwe kati ya miji mikongwe kabisa Tanzania, mji ambao uliasisiwa tangu miaka 1901, ni kati ya miji ambayo ni mikongwe na mji ambao pia unajitanabaisha na jina lake kutokana na mashujaa wetu katika historia ya Tanzania. Songea Nduna, huyu ni mmoja wa mashujaa wakubwa wa vita vya Majimaji na ambaye ataendelea kukumbukwa na kuenziwa, na kwamba pambano hili linafanyika kwenye mkoa wenye jina la kimapinduzi, basi bila shaka tunashukuru kwamba inazidi kuheshimisha na kutimiliza uhalisia wa kile ambacho nchi yetu ina utajiri mkubwa wa kujikomboa kwa maana ya uhuru, lakini pia na kimichezo. Niwahakikishie wananchi wote ambao wangependa, ambao watataka kuja kulishuhudia pambano hili wanakaribishwa sana. Mkoa wa Ruvuma unazo hoteli za kutosha, lakini wasije tu kwa ajili ya kuhudhuria na kushiriki kushuhudia pambano hili la kijana wao Selemani Kidunda pamoja na vijana wengine ambao wanamuunga mkono kwenye mapambano ya awali, bali pia wawe tayari kupumzika siku mbili tatu kuona vivutio tulivyo navyo. Nyasa, ziwa letu angavu lenye maji angavu na hali halisi ya bichi ambazo ni nyeupe, mchanga mweupe kabisa, samaki wa mapambo, lakini kanisa la Peramiho ambalo nalo tayari limeshaingia kwenye historia ya mji huu, makumbusho ya Rashidi Mfaume Kawawa, vivutio kama Ruhila Zoo, Matogoro ambacho ni chanzo cha mto Ruvuma, mto Ruvuma ambao ndio hasa umebeba jina la mkoa huu ukitutenganisha na nchi ya Msumbiji, na una historia yake kwa maana ya mchango wa ukombozi pia wa nchi jirani ikiwepo Msumbiji. Kwa hiyo bila shaka wategemee uhakika wa kuhudumiwa na wananchi ambao ni wakarimu sana, wanaopenda wageni na huduma mbalimbali rukuki, bila shaka wao wenyewe watafurahia. Niwahakikishie kwamba mkoa wa Ruvuma uko salama na usalama wake unashuhudia tu kwanza. Hatuna matukio makubwa yanayotishia usalama kwa raia na mali zao, lakini tuna historia pia ya utangamano mkubwa kama kitovu cha kazi na kujituma na uzalishaji kwenye nchi ya Tanzania, lakini hususan kwenye mikoa ya kusini. Niwahakikishie wanaokuja Ruvuma wajue kwamba Ruvuma iko salama, pana amani, wawe na uhuru, na kwa hakika wao wenyewe watafurahi.
Uwepo wa pambano hili mkoani Ruvuma ni fursa kubwa pia kwa vijana wetu watakaoshiriki kwenye mapambano ya awali, lakini kwa vijana hawa ninaamini ni chachu kwa vijana wenzao wanaopenda mchezo huu wa ngumi. Ninawatakia heri sana, nyinyi ni watoto wa nyumbani. Basi katika kushiriki pambano hili mkawe chachu ya ziada ya kuwahamasisha vijana wenzenu wanaopenda mchezo, na wao waendelee kuwa na mwamko wa kushiriki mapambano hadi kufikia mapambano ya kulipwa ambayo ndiyo hasa lengo. Michezo ni biashara, mchezo ni kazi, sio michezo peke yake tu kwa maana ya kucheza cheza. Kwa hiyo hili mimi nawapongeza na nawatakia heri sana. Nawakaribisha wananchi waje washuhudie vijana wao. Lakini la pili, kuhusu fursa zinazotokana na pambano hili kwa wafanya biashara, hii ni fursa kubwa kwa wauza vyakula, kina baba na mama lishe. Hii ni nafasi nzuri kwa wenye mahoteli hapa nyumbani. Ni nafasi na fursa muhimu ya kuwakirimu wageni wetu. Tuwape ile huduma kweli inayostahili kuutambulisha mkoa wetu wa Ruvuma, mkoa wa ukarimu, mkoa wa upendo, lakini mkoa ambao wenyeji wake wanapenda wageni, kwa sababu wageni hawa ndio hasa sio tu Tanzania, lakini ndio historia yetu na hasa kiini cha Utanzania wetu kinachotutambulisha kwingine kokote duniani. Watanzania ni wana upendo, Watanzania ni wakarimu, na kwa wageni pia Watanzania wanajali wageni. Na mimi nina uhakika wote watakaokuja Ruvuma watafurahia uwepo wa huduma hizi ambazo zipo kwenye mkoa wetu. Ivume Ruvuma, ivume kwa maendeleo, kwa sababu ngumi hizi, mchezo huu muhimu, pambano hili muhimu, pia ni fursa kwa maendeleo ya wananchi wetu wa mkoa Songea, wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia ni fursa kubwa ya kuendelea kuibua vipaji kama ambavyo serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya jitihada hizi. Basi niwakaribishe wote mtakaokuja katika mkoa wa Ruvuma na hususani hapa Songea ambayo ni makao makuu ya mkoa wa Ruvuma. Karibuni sana Songea, karibuni Ruvuma. Ivume Ruvuma, ivume, ivume kwa maendeleo. KikiSongea.
Azam TV, burudani kwa wote.